Hapa niko na Ashraf Kibeku, fullback, winga, yani unaosha kwa kiraka sasa. Mambo vipi mwanangu?
Ah, mambo poa kaka.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bwana, kwa wale ambao hawafahamu, Ashraf wewe hapa yani hapa Chamazi sijui nisemaje, yani ni kama umezaliwa kwenye maeneo haya na mpaka saizi unaendelea kulia kwenye maeneo haya. Kwako wewe binafsi ni mazingira ya namna gani na thamani gani kwenye yule Ashraf ambaye upo hivi sasa?
Kwanza ni faraja kwenye kukulia kwenye viunga hivi hapa vya Azam Complex. Jambo la kumshukuru kwanza Mungu. Yaani Azam wamenilea kwa kiasi kikubwa kwenye hii akademi yao mpaka kwenye nimefikia sasa hivi kwenye timu hii, namshukuru sana Mungu.
Ambao ulikuja hapa mtoto sana, yaani sio mdogo, mtoto.
Eh, nilikuja mdogo kweli, sio
Miaka mingapi ilikuwa?
Ile sijui kuja na miaka juu 15, sijui kumi na ngapi ile. Ndio nilikuja hapa Azam.
Okay.
Eh.
Siku yako ya kwanza kuambiwa kwamba bwana utaenda senior team ilikuwa ni uliipokeaje kwanza?
Siku yangu ya kwanza bwana, kati naambiwa nende senior team kidogo kwanza ilikuwa ina mushkeli kidogo kwa sababu nilifanya mazoezi nakumbuka ile. Alafu nimeumia. Lakini si unajua ukiwa unatoka academy unaenda timu kubwa ukaambiwa nenda kafanya mazoezi, hata kama uko umeumia unajikaza ili uje kuonyesha kitu. Kipindi kile kocha upo Dabo na wale kocha mwingine Bruno. Sasa nilivyokuwa nimekuja hapa nilivyokuwa nimeumia, mwalimu kule kitendo Bruno hakupendezewa. Akaniona kama sipo serious hivi. Nimeumia afu nakuja mazoezini. Basi tangia hapo hakunitaka tena niende mazoezini. Ila mimi nikasema kwa uwezo wa Mungu mimi nitakuja. Nitakuja tena kufanya mazoezi na timu kubwa. Nimeweka nia yangu. Sasa hizi wache, sasa hizi riziki ya watu wengine, wachezaji wenzangu wengine waende, tutakuwa tunakaa tunaangalia, tunajifunza. Lakini nami nikaweka nadhiri, nikaambia na wenzangu kule under 20, ikitokea nafasi nikija kwenda tena, sitokuja kurudi tena huku chini. Wakawa wanacheka sababu mimi mtu wa matani, wao wakawa wanacheka. Lakini mimi nikiongea kitu serious japo nipo kwenye matani lakini ndo nasema hivyo hivyo. Basi mwalimu akamuondoka wale akina Dabo, akaja Tausi, mwalimu Tausi. Akakuja mwalimu Tausi, wakateni siku hiyo nikaja kuomba na meneja Rashidi. Bwana unatakiwa ukafanya mazoezi timu kubwa. Kwanza nikamshukuru Mungu, nikasema ndio nilikuwa naitaka kwa sababu nafasi siji mara mbili, lakini kwangu imekuja mara mbili, ni bahati ya pekee. Nikasema alhamdulillah, nikaja mazoezini. Japo kuja mazoezini si unajua uko umetokea chini, unaona mablaza unakuwa kama vile unakuwa na uoga fulani, unajua hiyo tofauti na vile chini, unasema hapa mimi never labda nikaenda kumkaba fei, unaweza ukasema umkate au mwingie tafu, unakuwa unaogopa tofauti na kuona zana wenzako. Lakini nikasema hamna shida. Basi kweli tukawa tunafanya mazoezi, ninakuja nafanya siku ya kwanza, siku ya pili, nikatali nishaanza kuzoea yale mazingira.
Mechi yako ya kwanza ya dabi unacheza na Dar es Salaam Young Africans pale uwanja wa Taifa, uwanja wa Mkapa, na ukapangwa winga ile nafasi kwako haikuteteresha kwanza mwanzoni? Ile bwana line up inatoka bwana Ashrafu chukua winga moja.
Ah, mechi kubwa kama zile alafu kiwa bado sawa umecheza cheza mechi nyingine za kirafiki za mashindano sawa umecheza, lakini inapotokea mechi ya ligi kama ile pale inakuwa na userious kidogo. Nilikuwa kama nimeshtuka kidogo kwa sababu sikutarajia. Mimi nilikuwa tunapambana mazoezini, lakini nakuja kushangaa inapo imetoka naanza niko winga kule ya kulia. Niliema sana, nikasema ila hamna shida.
Kama ni Zimbwe kama ni Boka nao.
Nikasema wale wanacheza kama sisi. Nashukuru mablaza zangu ambao nipo nao walinijenga kimentality, kuniambia kwamba nenda kacheze, na mwalimu pia aliniambia nenda kacheze, kaonyeshe kitu ambacho upo nacho, usiogope kukosea, ni sehemu ya mchezo. Cheza kada, pata mpira wape sehemu ya kuweza kukimbia na mtu, kimbia, nenda kacheze. Basi mimi nikafuata maelekezo ya mwalimu. Kaza japo mechi ile kubwa, mechi kubwa zile nakuwa na pressure yale ya juu, ila mimi nikasema ngoja niko kwanza nisipoteze mpira sana ili niendelee kuwa mchezoni, sababu ninapokuwa napoteza itanitoa kwenye mchezo. Kwa hiyo mimi nikipata mpira sitaki mambo mengi. Napata pasi nampa mtu. Sema kukimbia nakimbia, lakini nitamani siku ile pasi ambayo nilimpa Zidane ile angefunga ningejisikia sana faraja. Lakini kwa bahati mbaya na kuweza kufunga, nikasema sio kesi, kwanza kucheza tu dakika hizi dakika 45 ni moja ya CV, kwa sababu ukifuatilia kuna hizi timu tatu Mchezaji kutoka under 20 uje uanze kwa mchezo mkubwa kama ile ya dabi, aidha iwe ya Simba aidha iwe ya Yanga, hauwezi kukuta soma mara zote. Tena soso kwenye ligi huwezi kukuta. Lakini mimi mwalimu kaniamini, nikasema labda sitomwangusha, japo nilikuwa kwa anipa maelekezo hivyo, na ukizingatia pia tumetoka kwenye mfungo wa Ramadhani, so unajua ile kwa unacheza unajikaza. Basi alhamdulillah mimi ngaza dakika zangu 45. Mama kaniambia mbona vipi? Nikamwambia swaumu, japo ilikuwa jioni, nikamwambia swaumu sina nguvu, sina vizuri, sababu mtu wa kufunga. Basi akaniambia basi pumzika, umecheza vizuri, pumzika, anza kuongea na kusaidia. Nikasema alhamdulillah.
Okay. Nitajie ma fullback wako watatu unaowakubali zaidi kwenye ligi.
Vijana au pamoja na wote yani walokuwepo. Kwa wa kwanza Kapombe anacheza vizuri japo ni legend, ni kioo cha mafubeki wengi. Japo wapo wengine kwa timu nyingine, lakini kila mtu kumwambia ataje atataja Kapombe. Kwa pande hizo namba zetu tunazocheza. Kuna Lusajo naye anacheza vizuri. Kuna mwingine simkumbuki lakini anacheza Mbeya City. Fullback ya kulia, naye anacheza vizuri. Kuna Pasco nao wanacheza vizuri, Mohamed Hussein japo legendary. Wapo wengi, sema nicheze, yani niwataje hapo sitaweza kwa sababu na wote wanacheza vizuri na kila nikikaa hivi najifunza kupitia wao, weza nicheze kushoto, weza nicheze kulia. Kwa wote mimi najifunza kupitia wao.
Bwana, shukrani na kila laheri kwenye career yako.
Asante sana.